People are left with no option, either to die by bullet and shelling or die by starvation.
Terror has become a common currency.
People are literally under siege.
This is an entirely man-made crisis and a shameful stain on our collective conscience.
Is it about people or is it about power and wealth?
Darfur, eneo la Sudan lililokumbwa na vita vya kikatili vinavyoangamiza nchi hiyo. Jumuiya ya kimataifa ina wasiwasi hasa kuhusu Darfur na inaelezea hali hapa kama mzozo mbaya zaidi wa kibinadamu duniani na hatari ya kuenea kwa njaa na mauaji ya halaiki kwa mara ya pili katika miongo miwili.
The current humanitarian catastrophe is unprecedented. I don't think in our lifetime anything like this will happen.
Lakini ni nani wanaopigana? Imefikaje hapa? Na kwa nini hii inafanyika tena? Historia ya Sudan imejikita katika vita. Kwa muda mfupi ilionekana kufanikiwa kwenye njia ya utawala wa kiraia, lakini mapinduzi ya kijeshi mnamo Oktoba mwaka 2021 yaliondoa matumaini yote. Na tarehe 15 mwezi Aprili mwaka 2023, vita vikali vilianza tena. Mji mkuu wa Sudan, Khartoum, uligeuzwa kuwa uwanja wa vita. Kiini cha vita hivi, majenerali hawa wawili, Abdel Fattah Abdulrahman, kiongozi wa jeshi la Sudan au SAF, na mpinzani wake wa kijeshi Mahmoud Hamdan Dagalo, anayejulikana zaidi kama Hemedti, ambaye anaongoza vikosi vya Rapid Support Forces au RSF. Wanaume hawa wawili wana historia ndefu tangu awali. Kwanza walikutana huko Darfur mwanzoni mwa miaka ya 2000 ambapo walikuwa washirika kwa muda. Wote wawili walikuwa viongozi wa kijeshi katika eneo hilo wakati wa mauaji ya kwanza ya kimbari, lakini hatimaye walishindwa kuelewana na vita vyao sasa vinagubika nchi yote. Na Darfur ndio uwanja wa vita.
The level of violence that we see in other parts of the country, which is, very, very, very high, is particularly concentrated and acute in parts of Darfur.
Lakini kwa nini? Na kuna tumaini gani ya amani kwa raia wa Sudan? Eneo hilo kihistoria limekuwa ngome ya RSF na ndipo wanamgambo wao walianzisha kikosi hiki. Kwa sasa wanadhibiti majimbo manne ya kusini, lakini RSF na SAF sasa wanapigania eneo la kaskazini la Darfur na mji wake mkuu wa El Fasher. Darfur imetoshana na nchi ya Uhispania na Darfur daima imekuwa nchi inayotamaniwa na ni tajiri wa rasilimali, lakini utajiri huo umechochea migogoro mingi. Watu wanaoishi hapa hutegemea biashara ya kilimo na ufugaji, na eneo lililopo Darfur ni muhimu kwa biashara.
Darfur is really first and foremost an exporter of livestock, one of the largest exports of livestock in the entire African continent, where it's traded not only to other parts of Africa, but mostly to the very oil-rich countries of the Gulf, through central Sudan and all the way up to the Gulf countries and the Horn of Africa, and including Egypt. The livestock has been the mainstay of the fortunes of Darfur and the politics of Darfur.
Kuenea kwa mazingira ya jangwa kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa katika ukanda wa Sahel kumechochea migogoro zaidi katika eneo lote. Huko Darfur, hii imelazimisha makabila mengi ya wafugaji wa kaskazini kuhamia kusini kutafuta ardhi ya malisho na maji kwa mifugo yao. Lakini ugomvi wa kugombea madaraka hautokani na ardhi tu. Udhibiti wa rasilimali nyingi za eneo hilo umepingwa vikali na vikundi mbalimbali, kutoka kwa wababe wa kivita hadi mashirika ya kimataifa.
This country is very vast and the potential for mining in Darfur is huge. There is oil, uranium, underground water, but the real driver for this conflict is gold.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, mitandao ya magendo ya dhahabu imeenea katika eneo la Darfur na Sudan kwa ujumla na inaaminika kufadhili mzozo huo. Dhahabu hiyo ya magendo inaingia katika nchi jirani kama Chad, Misri, Libya hadi katika mataifa ya Ghuba hasa UAE ambako inasafishwa na kuuzwa katika soko la kimataifa.
Mhusika mwingine katika mzozo huu ni Urusi. Ripoti kadhaa za utafiti zimeonyesha kuwa kundi lake la mamluki ambalo zamani lilijulikana kama Wagner limewekeza sana katika tasnia ya dhahabu ya Sudan, haswa kutokana na kandarasi zilizojadiliwa na rais wa zamani wa serikali hiyo Omar al-Bashir. Hivi majuzi, kabla kuibuka vita vya Ukraine, Hemedti alitembelea Urusi na kuimarisha uhusiano wake na taifa hilo. Vikundi shirikishi vya Urusi sasa vinajulikana kutoa teknolojia na usalama kwa kampuni za kuchimba madini ili kupata bei mwafaka, kuchimba zaidi ya viwango vinavyopendekezwa na kuingilia zaidi mzozo huu.
The war in Sudan is no longer just a local affair. It is spilling over across 7 boundaries. And so the international community has realized very firmly, there's no question, that the war in Sudan is affecting everyone's interest and may actually lead to an expansion of the conflict in the Sahel and in the Red Sea region.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwezi Januari mwaka 2024 ilisema ina ushahidi wa kuaminika kwamba mataifa miliki za Kiarabu UAE zimehusika zaidi katika biashara ya dhahabu, kusambaza silaha na usafirishaji wa risasi kwa RSF mara kadhaa kwa wiki. Na mwanzoni mwa mwaka 2000, mhusika mwingine alikuwa ni China, mshirika wa muda mrefu wa Sudan, ambaye alijihusisha pakubwa na biashara yake ya mafuta ambayo ilishutumiwa kwa kusambaza silaha na zana za kijeshi kwa vikosi vya jeshi vya Sudan.
Many countries in Africa are attracting international interest, and Sudan and Darfur are no exception. The UAE, Russia, China, Turkey, and Iran all have interest in what's happening in Sudan.
Na madai ya kuhusika kwa mataifa ya kutoka nje kusambaza silaha na pesa kunaimarisha mgogoro wa Sudan kati ya makundi mbalimbali yenye silaha yanayotafuta udhibiti wa rasilimali muhimu.
In the case of the Darfuri rebel groups, most of them are aligned with ethnic communities that control access to land and to resources. So when these groups seize control of a new area or a new territory, it's almost always going to be violent, it's going to trigger displacement, and it could be very bloody.
Kwa hivyo vita hivi vya dhahabu, mafuta na hata ardhi yenye rutuba kwa kweli vinatokana na suala la kutaka kutawala na kudumisha uhai wao wa watu binafsi.
The war in Darfur is the result of many conflicts, and none of those conflicts have ever been sufficiently resolved, which is why we have this resurgence in violence there and the war really taking root in Darfur, in today's war in Sudan.
Ili kuelewa hili, tunahitaji kurudi nyuma hata zaidi katika historia. Mapigano ya kikabila si jambo geni, ni jambo la kawaida miongoni mwa jamii za Darfur, zikiwa zimekita mizizi katika migawanyiko iliyoachwa na utawala wa kikoloni. Mizozo ilianzia mwaka 1960. Kilichoanza kama mizozo midogo ya ardhi yenye rutuba iliongezeka pole pole na kugeuka kuwa mgogoro inayoendelea kivita kati ya jamii tofauti za eneo hilo.
20-something years ago, we saw, as a result of global warming and climate change, the desertification in Darfur really increased. And this put the pastoralist groups we identify as Arab and the farmer agricultural groups who identify as African really in conflict with each other.
Mnamo mwaka 2003 uasi ulianza huko Darfur. Uasi huo uliongozwa na Jeshi la Ukombozi la Sudan, muungano wa jamii za Fur na Zaghawa, ambao walihisi kuwa serikali ya Khartoum inayoongozwa na Omar el-Bashir wakati huo na hasa iliyoundwa na Waarabu ilikuwa inawatenga. Ufikiaji wao wa rasilimali za kiuchumi na huduma za kijamii ulikuwa mdogo na hawakuwa na uwakilishi ndani ya serikali zilizofuata za Khartoum. Kwa kutaka kukomesha uasi huo, mtawala wakati huo Omar al-Bashir alitoa wito wa vita kwa wanamgambo wa ndani wa Kiarabu ambao tayari walikuwa wamehusika katika mapigano ya kikabila, kundi lililojulikana kama Janjaweed.
The outcome is a horrific kind of ethnic-based violence against the Masalit, Zaghawa, and the Fur. But the central cause, the root cause, is political.
Historically, the conflict in Sudan has been looked at through the ethnic prism, but at its heart, it's a political problem. It's a problem of political representation and social justice.
Humanitarian aid is still desperately needed. More than a million people have left their homes and they are still too frightened to go back because of the gunmen.
Janjaweed baadaye walituhumiwa kufanya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu na mahakama ya kimataifa ya jinai kwa kutekeleza mauaji ya kimbari ya wanakijiji wasio Waarabu huko Darfur. Na mwaka 2010 Omar al-Bashir akawa rais wa kwanza mamlakani kushtakiwa kwa mauaji ya halaiki.
I concluded, that genocide has been committed in Darfur and that the government of Sudan and the Janjaweed bear responsibility, and that genocide may still be occurring.
Licha ya misheni za kulinda amani kutumwa Sudan mmoja baada ya mwingine, lakini kulikuwa na mgogoro uliokuwa bado unaendelea kutokota. Janjaweed walikuwa na nguvu zaidi wakati wa uasi na kumlazimisha Rais al-Bashir kuwafanya kuwa kikosi cha kijeshi halali. Na hivyo ndivyo Janjaweed ilivyokuja kuwa RSF, huku Hemedti akiwa kiongozi.
It was during that time that South Sudan gained its independence and Sudan lost most of its oil revenues. That put a lot of economic pressures on the government of the then dictator Omar al-Bashir.
Baada ya miezi kadhaa ya raia kuandamana huko Khartoum, majenerali wawili wenye sifa mbaya, Hemedti na Al-Burhan, waliunda muungano ili kumpindua Omar al-Bashir kama mkuu wa nchi. Na baada ya miaka 30 ya utawala wa kikatili, mtawala huyo aliondolewa madarakani.
The time of the revolution was a time of excitement. I remember being there reporting on the revolution and feeling the palpable hope that was in the streets, that people were looking forward to a better future. But in 2021, there was the military coup, and in 2023, that led to a war between the army and the RSF.
Na baada ya zaidi ya miongo miwili, vita hivi visivyokoma vimeingiza Darfur na Sudan katika mgogoro mbaya zaidi wa kibinadamu katika historia ya hivi karibuni.
Conditions throughout Sudan are indeed appalling and getting worse by the day.
What is happening in Sudan right now is one of the most dire humanitarian situations in the world.
لها الدولة حتى الآن دولة دي شايف لحتى الآن ما قدرت عشان يجيبوا لنا حاجة نسوي لعيال ده نعشين بوزات. حياتنا سعيدة والله ما شاء الله، بنزرع في زراعنا وأمان يشتروا إيش من السوق ولا ويكة من السوق، إلا كان يشتروا الملابس واللي هم ذات عندنا البهايم الصغارة في نربوهم في البيوت، والبهايم ده كله هسه ياهو خرطوش شالوا لنا.
Eneo hili lililokuwa likikuza nafaka na kusafirisha mifugo nje ya nchi sasa liko kwenye ukingo wa kuporomoka, huku kukiwa na kiwango kikubwa cha utapiamlo na hatari ya baa la njaa.
Both protagonists really are extremely worried and wary of food being delivered to their enemies, so to speak. So they prefer, I hate to put it this way, to starve their enemies rather than to allow food delivery to go through.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa vikosi vya jeshi la Sudan SAF na RSF wanatumia chakula kama silaha ya vita na raia wanafariki kutokana na njaa. Wanashutumu pande mbili zinazozozana kwa kuzuia, kupora na kutumia misaada ya kibinadamu. Mioto ya ardhini kutokana na vita imesababisha uhamishaji wa watu kwa kiwango kikubwa.
Both sides are endangering people's life. Sudan Armed Forces were using airstrike, indiscriminately bombing civilians' homes, bombing schools, hospitals, bridges, water sources. The nature of the systematic attack by the Rapid Support Forces is very clear because when they come into the city, they first make sure that they eliminate all survival means by looting the food storages, looting the market, and burn the remaining amount.
Vita dhidi ya mji wa El Fasher vimesukuma mamilioni ya raia kukimbilia katika kambi ambazo zilijengwa miaka 20 iliyopita wakati wa vita vya awali, na tayari ni makao ya vizazi vya wakimbizi wa ndani wa Sudan kutoka vita vya kwanza.
Some people had been in those camps for decades due to the first wave of displacement in the early 2000s. And effectively, they've now been joined by many, many more.
We have an entire generation that is simply not going to school, millions and millions upon millions. And of course, you have a spate of horrific sexual assault and rape and violence used as an instrument of war against not only the women in Darfur, but women throughout the country.
Credible reports of rapes, crimes against and affecting children, persecution on a mass scale inflicted against the most vulnerable civilians in Sudan and certainly the most vulnerable people in Darfur.
Tayari hali ni mbaya Darfur na inazidi kuzorota kwa kiasi. Kando na vituo vya matibabu kusalia magofu, mapambano ya muda mrefu yanazidi kusababisha watu kukata tamaa kila siku.
As of now, we are calling for an urgent civilian protection forces and immediate delivery of humanitarian aid.
This war is going to have lasting impacts for generations to come. It has really torn the fabric of this country apart, and it's going to be very hard to recover from.
Humanitarian aid should not be negotiated.